Kenyans skipped traveling this Easter holiday as the high cost of living and tough economic conditions continue to bite. Transport operators across Nairobi now report unusually low passenger numbers, a stark contrast to previous years when bus stations were filled with travelers heading upcountry. Faith Wangari tells us more.
Nairobi, the usual Easter rush was notably missing. Operators say bookings remained low, a sharp contrast to previous years when travelers filled buses days in advance.
Kazi iko chini kiasi, sijui ni kulingana na watu hataki kutembea sana, ndio wanajua at the end of the Pasaka tunarudisha watoto shule, ndiposa kuna uchukuzi mwema, hatuwezi linganisha na zile siku zingine.
Easter ikuwagi hivyo, watu wamefunguka sana. Kama jana si ndio ilikuwa Easter Friday, hatukubeba watu venye tunabebanga, walikuwa chini. Kwa saa hizi unaona hata venye tunawekanga mabasi, magari zinajaa hapa, customer wamejaa mpaka wanakosa gari, haikuwa wengi.
Many Kenyans cite the rising cost of living, increased transport fares, and tight household budgets as key reasons for staying back. For some, basic needs have taken priority over holiday travel, forcing families to make difficult choices.
Nauli zimepanda na unajua maisha ya gharama vile iko juu. Ni mateso, yani mateso ya maisha. So sasa unaona magari ya yako tumesimama hapa, abiria wanakuja wanasimama kwa masaa mingi na hakuna magari ya kutosha, na hata pia abiria wengine wanaogopa juu ya nauli iko juu.
The ripple effect is being felt across the transport sector, with operators counting losses during what is typically a peak travel period.
Mimi kuvenye ninasemaga Easter zingine naendaga na mshahara kwa nyumba, saa hii hata siwezi pata ya kulipia mtoto school fees. Na wakati mwingine Easter nalipatanga hata kulipa school fees, sinanga shida, lakini kwa saa hii tuko chini kabisa.
Transport operators now fear that prolonged economic strain could continue to affect peak travel seasons, impacting business and livelihoods across the sector.
Nilikuwa nimeamkia hapa niende nyumbani holiday, lakini nimepata nauli imekuwa juu sana kulingana na mfuko wangu, so nilikuwa nangojea gojea nione kama hii nauli itashuka.
Nimetoka kwa soko huko Eastleigh kufika hapa stage nimekawia, nimekaa for 1 hour. Actually nimefika hapa nikashangaa, nimepata nauli imepanda, hata sikuwa nimejipanga venye iko, lakini nimesubiri tu na sijaelewa kwa nini nauli imepanda.
Faith Wangari, TV47.
Abiria wako.